But tonight, I would just want us to have few things. Nataka to just to see them in the Bible. Lile neno Bwana alinipatia ya kwamba tuombe nalo na tuweze kuwa katika mioyo yetu. The book of 1 Peter chapter number 5 verse 10. Let's go 1 Peter chapter number 5 and verses 10. Amen. 1 Peter chapter number 5. Let's all of us read. The Bible says what? 1, 2, 3. 1, 2, 3. And the God of all grace, who called you to his eternal glory in Christ, after you have suffered a little while, will himself restore you and make you strong, firm, and strengthen you. Another version, you can give us another version. 1, 2, 3, the Bible says, in this kindness God called you to share his eternal glory by means of Christ Jesus. So after you have suffered a little while, he will restore, support, strengthen you, and he will praise you on the firm foundation. Another version. You have another version. Inasema nini? After you have suffered a little while, that God of all grace, who imparted his blessing and favor, who called you in his own eternal glory in Christ, he will himself complete, confirm, strengthen, establish you, and make you what he ought you to be. Praise the name of the Lord. That is amplified. That is saying that all those things, hallelujah. But let me talk about the grace tonight. Naona ameweka na Kikuyu. Lakini sasa shida mimi sitasoma Kikuyu. Praise the name of the Lord. Unless utasoma unaweza jisomea. Lakini niseme ya kwamba the God who, what God did to us or what Jesus did to us. Praise the name of the Lord. Naona watu wengi wanataka kusoma. Tusome inasema nini? 1 2 3. Tusome 1 2 3. Chukua microphone usome, usomee wengine.
Nake Ngai mwene wega wothe, o we ũrĩa wamwĩtire riri-inĩ wake wa tene na tene thĩinĩ wa Kristo, we mwene nĩakamũcokereria na amwĩkĩre hinya na amũtue arũmu na mũtangĩenyenyeka thutha wa kũnyarirĩka kahinda kanini.
Praise the name of the Lord. Ya kwamba Mungu wa neema zote, the God of all grace, praise the name of Jesus, who has called you in his glory, riri-inĩ wake, in his glory. Praise the name of the Lord. The God of all grace, who has called you to his glory, after you have suffered for a little while, he will restore your life. Praise the name of the Lord. Hallelujah. There is a grace that each and every one of us that you need in this life. Praise the name of the Lord. The grace that will make you to share the glory To share the goodness of God in your life. We have seen another version say the kindness of God. Bwana asifiwe sana. And this should be your prayer as we finish the year. God, I need the grace. The grace that I need tonight. Not because you are experiencing some of these things. You need the grace in all areas. Some of you need the grace for finances. Some of you need the grace to do the business. Bwana asifiwe sana. Because the Bible says the God of all, all. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. The God of all grace, Mungu wa neema zote. Kwa hivyo kila mtu na kile ambacho unatamani kifanyike kwa maisha yako, hata yale bado hujakusudia, kuna neema yake. Praise the name of the Lord. Kuna neema ya kufanya biashara, kuna neema ya kutajirika, kuna neema ya kuinuka, kuna neema ya kufanyika kile. The Bible says ya kwamba that what you are ought to be, it is only by the grace of God. The establishment in your life, it will come because of the grace of God. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. So kuna neema Mungu ameachilia, na hiyo neema ndiyo unastahili kuclaim katika maisha yako. Wengine ni neema ya kuolewa, upate tu neema and the next year you get married. Not because ya kwamba you have a good, you knew how to talk, you are good or you have a good presentation. No, it is because of the grace of God. Praise the name of the Lord. Mungu anaweza kufungua mlango ili uweze kwenda hata katika nchi za nje. Not because you are qualified, but because of the grace of God. Praise the name of the Lord. Mungu anaweza kufungua mlango wa kazi, not because you have the good papers, but because of the grace of God. Mungu ndiye atafanya hata kanisa kama hii. God to give us the grace ya watu wengi. Kesha kama hizi zetu, Bwana azipatie tu neema, watu watashuka bila kusukumwa na mtu because of the grace of God. Praise the name of the Lord. Si Mungu na atupe neema usiku wa leo. Inua mkono wako, sema, God, I pray tonight by your grace, release your grace upon my life. Achilia neema, achilia neema yako katika maisha yangu, katika jina la Yesu. Neema ya kifedha, neema ya kufanya kazi, neema ya kufanya huduma, neema ya kuomba, neema ya kusoma neno, neema ya kila jambo iachilie juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Somebody say a bigger amen. That you may able to share the glory of God. What makes you not to share the glory? It is not because you are not qualified. It is because the grace has not come upon your life. The glory is to enjoy. Praise the name of the Lord. Wega ũcio wa Ngai. Praise the name of the Lord. Nigetha tũingĩre riri-inĩ. And when people see you, they see the glory. Makona riri wa Ngai. Hallelujah. Praise the name of the Lord. When they see the business you have, they see the glory of God in your life. When they see the calling you have, they see the glory of God. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo lazima tuaminie neema ili tuweze kushiriki katika utukufu wake. Usipokuwa na neema, hauwezi kushiriki katika utukufu. Utaishi mtu ambaye ni wa kuhurumiwa. Utaishi mtu ambaye hana utukufu kabisa. Yes, wewe ni mwimbaji, lakini hauna glory. Praise the name of the Lord. Nyimbo zako hazina glory. Praise the name of the Lord. Unafanya biashara, lakini biashara haina utukufu kwa sababu haina neema. Amen. Praise the name of the Lord. Haina nini? Unajaribu kuomba, lakini maombi ambayo haina neema. Unajua maombi ambayo haina neema, unaisukumaga mpaka unajaribu hata kufanya kila jambo na haiendelei. Praise the name of the Lord. But when you have the prayer that have the grace, the glory comes automatically. Praise the name of the Lord. Mungu atupe utukufu tunapomalizia mwaka. Katika jina la Yesu. Ninatangaza utukufu wa Bwana ushuke juu ya mtu siku ya leo katika jina la Kristo Yesu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Let me just take you the definition of the grace in the different ways. Bwana asifiwe sana. Grace, number one, the meaning of it is that unmerited favor.
Praise the name of the Lord. Na hii watu wengi wanasemaga is unmerited favor. But sometimes we don't pray. Grace of God is underserved the kindness and favor towards your life. Ya kwamba neema ya Mungu inakuja kukuserve wewe. Praise the name of the Lord. Inakufanyia kupata the kindness from the people. You receive the kindness. Yani unakuwa favored hata mahali haustahili kuwa favored. Unapendelewa. Hiyo ndiyo Kiswahili kizuri. Praise the name of the Lord. Unapendelewa hata mahali haukustahili kupendelewa. Bwana asifiwe sana. That is the first thing. Ukipendelewa mahali ambapo hustahili kupata, ujue ya kwamba you have received the glory ambao hukuwa unastahili kuwa nayo. Praise the name of the Lord. Si Mungu akupendelee usiku wa leo. Hallelujah. Si Mungu apendelee mtu usiku wa leo. Akupendelee katika area ya kifedha, akupendelee katika kufanya biashara, akupendelee katika kupokelewa na watu. Praise the name of the Lord. Yaani unapokea utukufu ambao si wako. Eh? Praise the name of the Lord. I heard one of the presenter who was saying ya kwamba it was in a social media, aligojewa ni kama Edi alikuwa. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Si mlisikia hiyo story? Yaani alipokea maua ambao hakustahili kufanya nini? Kuipokea. Bwana asifiwe. Alipokea ile kibali hakustahili kupokea. Iza kwa Mungu anakupendelea tu. Anakupatia favor. Unafanya kitu kidogo, Mungu anafungua tu mambo. Si Mungu akufikisha hapo kwa jina la Yesu. Na upendelewa usiku wa leo katika jina la Yesu. Inua mkono, sema Bwana, kwa jina la Yesu, naomba usiku huu wa leo unipendelee kwa neema yako. Si kwa sababu mimi ni mzuri, lakini Mungu unifanyie kipendeleo usiku wa leo katika jina la Yesu. Somebody celebrate Jesus katika jina la Yesu. Pigia Bwana makofi mazuri in the mighty name of Jesus. Hallelujah. The other thing there is nasema ya kwamba it is being saved. Hallelujah. Praise the name of the Lord. The grace of God. The grace of God. Yeah, it was right before. Hiyo wiki, I think Thursday of, yeah, Friday there. Mungu kwa neema yake tu, He saved us from accident. Bwana asifiwe sana. Ngoja niwaambie, sometimes it's not careless driving. Sometimes it's not over speeding, people think. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. But things happen from the devil. Mungu anakuokoa. Not because you are so good, but by the grace of God. Neema tu ya Mungu inakuokoa. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. So when you see your life, you are alive. What you need more is a grace. Wengine wamegonjeka, wamekufa. They had a great name. Lakini God has saved you even now. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. Tulikuwa mazishi mbali sana kidogo. Lakini ukiangalia vizuri, huyo mama alizaliwa 1945 na ameishi hiyo miaka yote. Si kwa sababu ya kwamba ni mzuri sana, but by the grace of God. God has saved her life. He has preserved her life. He has kept her life. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Hiyo ndio inaitwa neema. You don't qualify to live a good life, lakini Mungu amekuhifadhi kwa neema yake. Bwana asifiwe sana. Si mtu apokee neema usiku wa leo katika jina la Yesu, that you may be saved in the name of Jesus. Wengine tumepokea the gift of God, tumepokea karama za Mungu. Wewe si haukuwa qualify kuwa mtu. Hata hapa kanisani umepokea tu neema ya kufanya kazi ya Mungu kwa njia moja na nyingine. It is the grace of God. Don't take it for granted. Praise the name of the Lord. Hallelujah. It is the grace of God.
Ukichukulia hili jambo ni kwamba ya kwamba oh, ni kwa sababu hawana mtu. Hapana. Let me tell you, Mungu amekupatia neema na anajua kwa nini amekuweka hapo. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Si watu wengine amekosa, anajua ana wako, lakini amekupatia neema utumike. Amekupatia neema ile kipawa ameweka ndani yako kiweze kuinuka, kiingie katika utukufu wake. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. I pray that you may receive the grace to serve the Lord with the gift that God has given you in the mighty name of Jesus. Praise the name of the Lord. Kwa neema yake ukaolewa wengine. Kwa neema yake Mungu amefanya you are still in your family. Not because ya kwamba wewe ni mzuri, but by the grace of God. Ni kwa neema tu umeokolewa na familia yako imeokolewa wakati zingine zinaisha. Bwana asifiwe sana. Inua mkono wako, sema, Baba, ninaomba neema. Give me the grace. Inua mkono, sema, give me the grace, God. The grace of salvation. The grace of being saved in the mighty name of Jesus. Come on, celebrate Jesus. Tupigie Bwana makofi mazuri kwa jina la Yesu. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hallelujah. The other thing in the grace, then I continue from there. The other thing is about the grace of God is the source of the power that help the believers to lift up to their God. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Can I hear a bigger amen? Can I hear a bigger amen? Make sure somebody is not sleeping. The grace is the source of the power that help the people. Is the source of your power. It empower you to pray. Bwana asifiwe sana. It empower you. Neema ndiyo inakuempower wewe. Otherwise, without the grace, let me tell you something. There are times you don't know what to do. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. But the grace of God can empower your mind to think zaidi ya vile huwa unafikiriaga. Hello? Kama tuko pamoja niinulie mkono hivi nione kama tuko sawa. Bwana asifiwe sana. This is what is there, the grace. Unaweza kuwa hauna, you are just blank. But God can give you the grace. You start, Mungu anaanza kuweka vitu katika mawazo yako. He empowers your mind. Praise the name of the Lord. He empowers your hiyo kile ambacho wewe ni mdhaifu nacho, anakuempower. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Haujui kuongea vizuri, He empowers you to speak. Hallelujah. He empowers you to think what to do next. Wale ambao wameajiriwa wanakuta ya kwamba kazi imekuwa ya kwamba hawaelewi vile kinaendelea. But when God comes and He gives you the grace, He empowers you. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. Especially wale watu wanafanya kazi za mikono, kama tuseme mafundi wa nguo. Praise the name of the Lord. He need a new design every day. People want new design. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na hiyo design ndio anahitaji ya kwamba lazima ukuwe empowered. Praise the name of the Lord. Hata mimi nahitaji a lot of empowerment ya kwamba I may receive more, more revelation. Praise the name of the Lord. I need a lot of empowerment in my life that I may receive the new revelation, that the discerning spirit, the grace in my life, ya kwamba kile ambacho gift zile ziko ndani yangu zinahitaji empowerment. If there is a gift of healing in your life, you need the empowerment of the grace. Kama wewe ni muombezi, you need the grace to be empowered. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Lazima upokee neema usiku wa leo, lakini you need being empowered. Hiyo neema ikuempower. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Wale mnasoma, unaambia God, empower my spirit, empower my mind. Hallelujah. Bwana asifiwe.
You start doing an extraordinary things. Not because ya kwamba you qualified. When I went to South Africa, I remember one man alikuwa anatuambia kwamba, I don't know whether niliwaambia, yeye alipoenda South Africa alienda kwa sababu ya ndugu zake walikuwa huko na hakuwa na idea yote. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Na alienda kufungua, alienda akafungua shop moja. He went there and opened a shop ya kutengeneza simu. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Do you know what? Hakuwa amesomea kusoma simu, kutengeneza simu. Hakuwa ametengeneza simu. Bwana asifiwe sana. Hata leo alikuwa ananiambia ile kazi ambao anafanyaga hakuna mtu alimuonyesha. It is the grace of God. Praise the name of the Lord. Mwathani agocwo. Imagine alikuwa anachukua simu yako ikiwa imeharibika, unamwambia shida yake, anaipelekea fundi mwingine, anaangalia vile inatengenezwa, anaanza kutengeneza. Bwana asifiwe sana. Na hivyo ndivyo ameinuka, hivyo ndivyo amepata magari zake, hivyo ndivyo amepata utajiri katika nchi ya ugeni, because the grace of God empowered him. We have one of the cousin my wife, yeye anatengenezaga vitu. Bwana asifiwe sana. Si kwa sababu alisomea vitu zote za mbao, bora umwambie tu. Hayuko mbali, ako hapa Githurai. Anafanya kazi, unashindwa alisomea wapi? Bwana asifiwe sana. He have received the grace to empower his thinking. Bwana atukuze sana. He is empowered in his mind. The grace of God empowers his thinking, his ideas. Si Mungu akusaidie usiku wa leo. Angalia jirani yako, mwambie unaweza kuwa milionea. Hey, salimia mtu mwambie unaweza kuwa milionea. If only you are empowered in your mind. If only you are empowered in your spirit. Praise the name of the Lord. You need to be empowered. Ninaomba Mungu aempower mtu mahali hapa. Ainue viwete wangapi? Ninaomba Mungu aempower wewe tu uombee mtu hapa. Ukute jina yako imeinuka hivi. Shh. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Mimi naomba Mungu ani God just to empower me by doing something. Raising dead from somebody. Yaani ninue mtu hivi amekufa. Praise the name of the Lord. Ndĩrakwĩra tiga ũguo ũngĩcaragia wa gũikara ũkaga. Ngoja tunawaambiaga hivi tu. Bwana asifiwe sana. Mimi naomba neema tu ifike. Kesha zetu hazitakuwa mahali pa kuweka watu. Wacha saizi unaomba unachoka. Utakuwa unaomba mpaka unalala chini. Haujui asubuhi imekuja. Bwana asifiwe sana. Si mniombee tu nipate hiyo neema. Mimi naomba tu mniombee. Na kama wewe hutaki stress, wewe usijali. Nitaomba Mungu atanisaidia. Angalia jirani yako mwambie pastor atajiombea na siku moja itafika. Hiyo neema itakuja. He empower us. Praise the name of the Lord. Si Mungu akuempower usiku wa leo. Kile unachofanya kiweze kuwa activated mara tano ya hivyo unafanya katika jina la Yesu. Hiyo idea uko nayo ikuwe activated zaidi, ipate power. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Utoe wimbo Monica, utoe wimbo mmoja, watu wale hawakujui wajulikane wote. Si mnaimba hata Kashombere, nimeenda huko mbali na huko Gishagi, nasikia wanaimba Kashombere ni kama wao ndio walitoa. Bwana asifiwe. Haya, Bwana asifiwe. Wimbo mmoja tu unafanya mtu ainuke hivi mbio hivi moja. Praise the name of the Lord. Si Mungu aempower mdomo wako. Si Mungu aempower mawazo yako. Si Mungu aempower the grace in you. Yaani ile gift iko ndani yako to be empowered. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hiyo ndio ninataka tuombe mpaka ikuwe activated. Let me tell you brethren, and it's a matter of time. Mimi naomba tu tufike kiwango tunaweza kuingia hapa for 7 days praying, God empower us. God release the grace. Tunaomba masaa 5. Let me tell you, things will never be the same again. Lakini nikuambia mkuje tuombe hapa, utasema pastor anataka kanisa. Mimi sitaki kanisa. Mimi nataka ukuwe empowered.
Ile hata ile maombi nyingi naombeaga ni yako. Umeombea church mara ngapi? Uliza jirani yako, umeombea church. Kama leo umetaja church mara ngapi? Salimia jirani muulize umeombea church mara ngapi? We, si usalimie jirani muulize wewe, umeombea church mara ngapi? You just pray for the church for not less than 20, then hiyo ingine masaa mawili. Nakwambia unajipeleka kujipeleka mbele, unajipeleka. Kazi yako ni kujipeleka. Lakini ukiambiwa unafikiria ni church unakuja. Hapana, it is for your own good. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Are we together, brethren? Neema, neema ndio unahitaji to empower you. Neema to pray for hours. Praise the name of the Lord. Neema ya kuomba masaa mengi. Neema ya kuomba, ya kusoma neno. Neema ya kusoma hii Biblia. Praise the name of the Lord. Hey, hallelujah. The other thing, mi naomba tu ushike hii maneno, itakusaidia sana. Praise the name of the Lord. The grace of God is the one that makes God to forgive us. When you receive the grace of God. Bwana asifiwe sana. The forgiveness of our sin. We offend God. We made God always angry with us. But when he sees the grace, the grace forgives us. Praise the name of the Lord. Kwa neema ya Mungu tumesamehewa dhambi zetu. Ni neema. Najua na ile hatujui ni nyingi. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. The divine strength. It is the power of God that made us perfect in our weakness. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. In our weak place, in our weak what? In our weak place. That is 2 Corinthians chapter number 12 verse 9. 2 Corinthians 12 verse 9. The Bible says hivi, inasema hivi. But he said to me, my grace is sufficient for you, for my power has made perfect in your weakness. Katika udhaifu, that is First Corinthians chapter number, give you divine strength. He give you the divine strength. Praise the name of the Lord. Katika udhaifu wako pengine wa kuomba, katika udhaifu wako wa kusoma neno, katika udhaifu wako wa kupigana na jambo fulani linakusumbua kwa maisha, katika udhaifu wa hasira, unasikia kwamba uko mdhaifu katika hasira. Praise the name of the Lord. Wengine ni patience. Unasikia hautaki kuvumilia, but we ask God, give me the grace to be patient. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wengine ni neema ya kufanya, ya kuserve wengine hauna, lakini naambia Mungu, katika udhaifu wangu ndio huu. Give me the grace to serve others. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Katika udhaifu wako ndio unaambia Mungu, nipatie neema. Si Mungu akupatie neema, the divine strength. Katika weakness zako Mungu akupatie neema. Ninaomba Mungu atupatie. Kila mtu ako hapa ako na udhaifu wake. Hakuna mtu hana udhaifu usiku wa leo. Praise the name of the Lord. Na hiyo udhaifu ndiyo itakao uambie Mungu, nipatie tu neema, nisaidie ili niweze kuwa strengthened. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Anakupatia strength ya kutosha, the divine strength. Divine strength katika udhaifu. Kuna mtu ako na udhaifu imekusumbua sana usiku wa leo. Katika udhaifu wa kanisa hili, tuambie Bwana Mungu tusaidie, utu strengthen katika udhaifu wetu. Praise the name of the Lord. Mwingine ni hasira, mwingine hauna neema ya kufast na kuomba. Bwana asifiwe sana. You ask God for the divine strength. Give me the divine strength katika kufast. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. Unaomba divine strength katika kindness. You are not very kind. Maneno yako unasikiaga ina offend watu. Unaambia Bwana, I pray the divine strength in the name of Jesus. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Na ukiangalia watu wengi walifaulu, hawakufaulu tu hivyo. Kuna kitu kilifanya wafanye nini?
Wafaulu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. In the book of Titus chapter number 2 verse 11 and 12, the Bible says, "For the grace of God appeared, bring salvation for all people, train us to renounce ungodliness and wild passion, and all and to living self-control, upright and godly life in this present age." Praise the name of the Lord. Ukisikiliza hii inasema ya kwamba and the salvation, he brings salvation for God of God, for the grace of God has appeared that brings, ya kwamba imetushukia na imetuletea salvation that train us to renounce ungodliness. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. So that grace inakusaidia to say and not to ungodliness, to the world persons, and all and help you to say to self control. Inakusaidia in this age, katika majira tulio, katika ile miaka tuko, in the age, in the seasons you are in, ni mbaya sana. Tunahitaji neema ya Mungu. Praise the name of the Lord. Ephesians chapter number 2 verse 8 and 9. Ephesians chapter number 2 verse 8 and 9. Najaribu tu yale tu nimeyasema naiweka now in the scriptures. Praise the name of the Lord. By the grace you have been saved through faith. Have you heard? Inasema hivi, by the grace you have been saved through faith, and that no, not of yourself, it is the gift of God. Praise the name of the Lord. That not of, praise the name of the Lord. Hallelujah. Ni neema tumepokea wandugu na wadada. Ni neema. Na ndiposa nataka tuombe neema. Neema ya kumalizia vizuri. Praise the name of the Lord. Hallelujah. 1 Corinthians chapter number 15 verse 10. 1 Corinthians chapter number 15 and verse 10. Inasema nini? By the grace of God, I'm what I am, and his grace towards me was not in vain, but I labored more abundant than they all, yet not I, but the grace of God which was within me. So ukiona tukifanya kazi kama hizi, hatufanyi kwa sababu tunaweza. Bwana asifiwe sana. Bwana atukuze sana. Mimi nimekuwa nimefika kwa nyumba, nilikuwa nimechoka sana, lakini nikaambia Mungu, just give me the grace to go on. Bwana atukuze sana. Hallelujah. Bwana asifiwe. The grace is the one that helps us. Since I remember, since nitoke South, sijaipumzika hata siku moja. I've been having a schedules zimefuatana hivi. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. Saturday nilisimama almost 5 hours. Not because ya kwamba ninataka, it is the grace of God. It's not me, it's about the grace. Praise the name of the Lord. It's about the grace. Si kwa sababu ya kwamba ni mzuri, hapana. Si kwa sababu ya kazi, ni neema. So Paul anasema ya kwamba by the grace of God. Bwana asifiwe sana. Not by the but by the grace of God I am what I am today. Hallelujah. Ukiniona hivyo niko ni neema. Angalia jirani yako mwambie ni neema imefanya nifike hivyo. His grace towards me was not in vain. Ile neema nilio, si kwa sababu tu si ya bure, ni neema. But I labored more abundantly than they all. Nilifanya kazi zaidi ya watu wengine wote. Praise the name of the Lord. Not I, but by the grace God which was within me. Ama with me. Praise the name of the Lord. Ile neema ilikuwa ndani yangu, ile neema Mungu aliweka ndani yangu imenisaidia. Praise the name of the Lord. Si leo upokee neema itakao kusaidia kufanya zaidi ya watu wale wengine.
Inua mkono wako, sema, in the name of Jesus, in the name of the Father, I pray tonight that you may give me the grace, the grace of you, Lord, that will enable me to do more than is expected on me, in the name of Jesus. Somebody celebrate Jesus. Hallelujah. So this is a grace. This is a grace. Hallelujah. And the Bible says that is now we go back to where we started. And the God of all grace, who has called you to eternal glory, that is when you shall enter into the glory. Praise the name of the Lord. You shall get to the glory after all these things. And this should be your prayer every morning. God, I pray for the grace. Praise the name of the Lord. The grace that enable me, the divine grace upon my life. Praise the name of the Lord. The divine strength, the divine strength in my life. It is what I need. Empower me tonight, Jesus. Give me the grace that empower me, that to empower my mind. Hapa ndipo mnafikaga mwisho. You don't know what to do. I remember one time inastahili kwenda studio na niko mbali. Tulikuwa mbali sana. And I remember I prayed God and I told God, praise the name of the Lord. Nikakuta ya kwamba nastahili kwenda studio Nairobi. And I'm sorry na mahali niko. I told God, carry me to Nairobi. Praise the name of the Lord. And God did it. Remember one time tulikuwa naenda kuombea familia na huku Kiambu. Na ni kukawa usiku na watu familia mzima imeningojea. I don't know what to do. Hii njia ya Murang'a imejaa jam. Nilifunga macho nikaambia Mungu, God, I pray. You know there are people who are waiting for me. I pray for the grace. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Bwana asifiwe. Mungu alifungua tu njia. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nilipitia kando ya barabara. Bwana asifiwe sana. Na nilikuwa napita na spidi ya 80. Si watu wanashindwa ninaenda namna gani. Na gari zote zikama zimesimama zote. Hakuna gari inaenda. Bwana asifiwe sana. Hata yule polisi nilikuta aliondoka barabarani, nikapita shu, kaenda. Bwana asifiwe. The grace that empowers you inakufungulia njia. Bwana asifiwe sana. When the grace is not there, don't do that. Are you getting this? Bwana asifiwe. That's why unasikia wanasema don't try this out. Not because of anything. Not because that the time you need, there is no grace that time. Usirudie tena. Kama haujaombea na usikie kuna neema, wacha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lazima tuombe neema Mungu atupatie usiku wa leo. Bwana asifiwe, ili tuingie katika utukufu wake katika jina la Yesu, ili tuweze kuwa nini? Ya kwamba yale tumeteseka, ile kile kitafanya neema, kile kitafanya tutoke katika mateso, it is when you receive the grace. Praise the name of the Lord. Tunaelewana? Mwathani agocwo. Umesuffer siku nyingi, umeteseka siku nyingi, kile kitakutoa kwa hii challenge yote, it is when you receive the grace. I pray somebody to receive the grace tonight. Praise the name of the Lord. I pray somebody to receive the grace. That's why the first Peter inasema ya kwamba hapo chini inasema ya kwamba after you have suffered a little while, I will restore you. I pray God to restore your life. After you have received the grace, God will restore your life. Praise the name of the Lord. May the Lord restore your life. Inua mkono sema, Father, in the name of Jesus, restore my life, restore my finances, restore my family, restore the glory that you have restored, you have released upon my life. In the name of Jesus, restore my life, Jesus. In Jesus' mighty name. Somebody say a bigger amen. Praise the name of the Lord. Restoration is the key thing to show the glory. Hallelujah. Praise the name of the Lord. The other thing is, after he restored, make you strong. The other thing is making you what? Strong. Mungu akufanye kuwa na nguvu. When the grace comes, you become strong. I pray somebody to become strong.
Praise the name of the Lord. Strong in salvation, strong in finances, strong in prayers, strong in reading the word of God, strong in doing the hauondolewi na upepo hapa na pale. You are strong enough by the grace of God. Not you, but the Spirit of God. Praise the name of the Lord. Si mtu leo apate nguvu ya kuendelea. Become strong enough to face the challenges in your life. Praise the name of the Lord. I'm about to finish. The Bible says, and make you firm. Firm ni kusema hautingizwi. Kuna watu strong lakini wanatingizwa na mambo. Praise the name of the Lord. Firm ni kusema ya kwamba hii nyumba haiwezi, is very firm. Haiwezi, hata ardhi ikikuja haiwezi leta shida. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Tunaelewana? So we need to be strong enough. We need to be strong enough. Na then we become firm. When you are strong, alafu uweke mizizi yako chini. Praise the name of the Lord. Ukuwe firm. Hata upepo ikikuja, you are very firm. You are firm in faith, you are firm in prayers, you are firm in reading the word of God. Kuna watu strong but they're not firm. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. There are marriages that are strong but they're not firm. Hallelujah. There are businesses that are strong but they're not what? Firm. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Hallelujah. And the other thing is settle you. The other thing is making you settle. Kusettle ni kusema ya kwamba umetulia, hausumbuki. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Yaani sasa unaweza kukula na ushibe. Biashara yako inaweza kukupatia na hauna stress, si lazima uamke uende. Watu wengine wanafanya na maisha inaendelea. Praise the name of the Lord. Bwana atukuzwe. Ya kwamba sasa imekuwa firm. Now you have settled. You can do other things. You can move to the next level. Praise the name of the Lord. Si Mungu atufanye. That is the grace of God. That is the result of the grace of God. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndiyo neema ikikuja kwa maisha yako. Those are things to receive. I pray tonight that you may receive all of them in the mighty name of Jesus. Tusimame kwa miguu yetu katika jina la Yesu. Tumwambie Bwana, tunaomba neema usiku wa leo. We don't want just normal life. We want the grace that come from you in the mighty name of Jesus Christ. Shelabalaba shandalabazika. Oh Jesus, pray for the grace tonight. Omba neema usiku wa leo katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Shalabalaba shandalabazika. Tunaomba neema usiku wa leo. Inua mikono yako tu mbele za Bwana, mwambie Bwana, nipe neema usiku huu wa leo. Naomba neema ya Bwana itushukie katika jina la Yesu. Neema ya Bwana itushukie, neema ya Bwana itushukie usiku wa leo. Omba neema, omba neema ya Jehova, omba neema ambayo itakaobadilisha maisha yako usiku wa leo katika jina la Yesu. In the mighty name of the Lord Jesus, the divine strength, the grace that forgives, the grace that empowers, the grace of salvation, the unmerited favor. Pray for all those things in the mighty name of Jesus. Jiombee usiku wa leo katika jina la Yesu, ya kwamba usiku huu utaweza kuni usiku wa kupokea neema, ya kwamba unashindwa hata kuomba. This is a night to tell God, I need the grace of God in the mighty name of Jesus. Shalabarabashanda, sakatalabaganda, makatolobozina, reketerebozina. Nipe neema usiku wa leo, nipe neema Bwana, niweze kusimama katika wokovu, niweze kusimama katika neema ulionipatia Mungu. Siwezi pasipo your empowerment in the mighty name of Jesus. Bwana Paulo anasema nilifanya kazi nyingi, si kwa sababu ya mimi mwenyewe, lakini kwa sababu ya neema iliyoachiliwa juu yangu. Ninakushukuru kwa sababu ya neema iliyoachiliwa juu yangu katika jina la Yesu. Rekatarabaganda makayanda ribazeria rimasanda rabaganda makori baganda. Sijiombee hiyo neema katika udhaifu wako. Ambia Bwana, in my weaknesses, in my suffering, I pray for the grace. Nipe neema usiku wa leo, nipe neema usiku wa leo.
Shalabalabaganda rimazeria lekatarabaganda malozi ribashanda shanda baganda baganda makatala baganda reketerebozina rimashanda baganda reka baganda rimazeria. In the mighty name of Jesus. Oh, shalabalabaganda ramazaya. Nipe neema Bwana. Ni kwa neema nimefika hapa, ni kwa neema niko hapa Bwana, ni kwa neema usiku wa leo. Nipe neema Bwana. Oh, shalaba. Si mtu alilie Mungu kwa sababu unahitaji neema, neema ya kufanikiwa, neema ya ndoa, neema ya kuolewa, neema ya kufanikiwa, neema ya kufanya biashara, neema ya kufanya mwito ulioitiwa. Hiyo neema ndiyo unahitaji. Mwambie Bwana usiku wa leo, nisitoke vile nilivyoingia, lakini nitoke hapa nikiwa nimejaa neema. Nitoke hapa na neema nyingine, nitoke hapa na neema isiyo ya kawaida katika jina la Yesu. Oh, shalabalabaganda rimazelia. Tunaomba neema usiku wa leo, tunaomba neema usiku wa leo, tunaomba neema usiku wa leo Bwana. Oh, nipe neema Bwana, nipe neema Jehova, nipe neema Mungu, nipe neema. Shalabalabaganda rimazeria. Ningetamani tuweze kufika hapa kwa madhabahu zote, tumlilie Bwana tukiwa pamoja, tumwambie Bwana tupe neema kwa zile dakika chache tu zimebaki. Ningetamani tutokee hapa mbele kila moja katika jina la Yesu, tuinulie Bwana madhabahuni mwake, tumwambie usiku wa leo Bwana, we don't want to come out of this place the same. We want our life to change, O Lord. Oh, shalabaganda ramazika rikabaganda ramazika.